Alexander TV for professional update. Ebane, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online. Tumezungumzia mambo mengi na Tina Brenda, lakini right now tunataka tumalizie na ishu moja. Ebane Tina, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kitaani sasa hivi kutokana na video clips ambazo zilisambaa. Ilikuwa ni jana kuna video clips ambazo zilisambaa. So kwa upande wako kwanza tunataka uzungumzie kidogo kuhusiana na ile kitu, ilikuwaje mpaka yale yatokee?
Ni klipu gani kwanza?
Kuna video clips fulani ambazo zinaonyesha hadharani kwamba ni kama vile ulikuwa umejirekodi, tunasemaga katika kilugha BYAMBESE na nini. So ilikuwaje mpaka itokee namna ile?
Si unaona ile hiyo video kwanza. Si unaona mtu ukishakuwa star lazima ukifanya kakitu watu wanachukulia kuwa kwa ukubwa fulani.
Kwa ukubwa.
Ukishakuwa tu na kajina kako fulani tu, yani hata ukifanya nini wewe unajikuta wewe ni binadamu.
Oh yeah.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Hebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawiz leo katika Alexander TV Online tumekuletea mtu ambaye of course ulimuhitaji kwa muda mrefu, anafahamika kwa jina la Tina Brenda. Unamuelewa poa, ni moja kati ya mabimdada wakali sana wenye voko kali ambaye anafanya poa. Alifahamika kibabe zaidi na kazi yake kubwa ambayo alifanikiwa kuiachia inafahamika kwa jina la Lebo Lebo. So leo tutapiga story na Tina Brenda. Kama ni first time unatembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, una like, una comment, lakini pia una share na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii, WhatsApp group, Facebook, Instagram, Twitter na kwingineko. Tuko na Director Zege behind the camera, story kibao na Tina Brenda. Inakuwaje?
Sawa.
Uko fresh?
Ndio.
Sawa. Chakula nyumbani hicho. Hawa wanaitika show show. Lakini kwako inaenda na sawa. Oh yeah. Sawa, kwanza karibu tena.
Asante.
Umekaribia.
Ndio.
Tuambie kwanza DRC ambako labda kulikuwa project gani ambazo umeandaa na kadhalika. Tumeona coming soon ambayo inahusisha kolabo yako na Bernard Baro. So kazi inaitwa Maonde Make. So tuambie kwanza ilikuwaje kule?
Mie kutoka hapa kwenda Kongo, nilitoka hapa juu ya projet ya kwenda kufanya kazi mie na Bernard, kile ndo kitu ambacho kilinitoa hapa kabisa.
Oh yeah. Lengo kabisa.
Na nimeshukuru Mungu nimefanikisha kila kitu kilienda vizuri.
Oh yeah.
Japo kulikuwa vingi vingi, lakini nimeshukuru Mungu nimemaliza.
Okay. So katika kufanya kazi na Bernard unafikiri kwamba kulikuwa changamoto gani ambazo ulizipata pale?
Changamoto zipo juu ya nini? Unaweza kuwa unafanya kazi, unataka kwenda kufanya kazi na msanii ambaye ana jina kubwa kama Bernard na anafanya kazi vizuri kama Bernard, inatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujiangalie. Alafu yule kufanya naye kazi sio rahisi kwa sababu ni mtu ambaye ana management kubwa.
Yeah.
Na kumpata Bernard kufanya naye kazi, ndugu yangu, ni shughuli. Ni shughuli sana.
Yaani unapambana sana.
Unapambana, sio rahisi. Ndo changamoto naweza nikasema. Sasa haikuwa usumbufu sana sababu yule ni mtu, naweza nikamchukulia kama kaka, sababu mimi naye ni kama kaka na dada. Alafu pia ilikuwa rahisi sana kufanya kazi, lakini nilipitia kwenye management.
Oh yeah.
Ule undugu kwanza, ukaka tuliweka kwanza pembeni, tukafata kwanza nini utaratibu kwanza.
Utaratibu kwanza. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Okay, tumeona kwanza katika project yako na Bernard, kwanza tutataka kuelewa kitu kimoja. Labda kwa upande wa ile sabuni au malipo ya kulipa management ya Bernard, inakaaje kwa upande wa Bernard?
Upande ulikuwa mgumu ndugu yangu, sababu nakwambia tulitia kwanza undugu pembeni. Cha pili nilichoshukuru, kaka Bernard ni mtu ambaye kwanza anapendaga mimi niinuke. Alafu ni mtu ambaye anapendaga kunisapoti kazi yangu niinuke.
Oh yeah.
Alafu kazi yangu iende vizuri, sababu katika wadada ambao anaowakubali sana kwetu Kongo, waga ananikubali sana na waga ananishauria sana, na ni mtu ambaye ananikaza moyo sana kwa kupambana kwenye hii kazi ya muziki.
Mm. Mhm.
Ananiambiaga sana, dada, mimi nataka wewe ufanikishe kwenye kazi ya muziki, yaani wewe uwe nani msichana wa kwanza Ubembe kwetu kwenye hii kazi ya muziki.
Mm. Mm. Oh yeah.
Na
Tina Brenda kama Tina Brenda.
ndio maana hiyo kitu nakwambia kulikuwa ugumu kwa sababu ya upande wa management, na ilikuwa rahisi kwake kwa sababu yeye amenisemea kidogo kwenye management, lakini tungesema eti mimi mwenyewe nijipambane na management yake nisingefanikiwa.
Mm. Mm. Aha. Mm. Oh yeah. Na maana alikusemea ile tumwangalie huyu tumlegezee kamba.
Ni mtoto ambaye tunataka kumuinua. Ndio maana nimekuambia hivi, Bernard katika watu ambao wanapenda mimi niinuke yumo.
Mm. Mm.
Sababu yeye mwenyewe anasemaga mimi natamani uinuke, siwezi nikakuacha, nitakushika mkono.
Mm. Okay.
Sasa ndio maana mambo upande mmoja yalikuwa rahisi, mwingine upande yalikuwa sababu ya management.
Mm.
Ni mtu ambaye ana management kubwa.
Oh yeah.
Ikabidi anisaidie kwa upande wa management, japo nimetoa kidogo ni kwa sababu ya management, lakini kwa upande wake hata kwa bure ningefanya, lakini management si unajua
Mhm. Oh yeah. Amesimamia. Mhm.
ndio hivyo.
Sawa, tumeona katika hilo pia unazungumzia ishu ya Bernard, unamshobokea sana kusema kwamba waga anakusapoti kwa namna moja au nyingine. Katika kitu kama hicho labda tukizamia katika hiyo kazi moja, tumeona mmekuja na kazi inaitwa Maondei Make. Labda idea ya ile kazi ilitokana nini?
Idea yenyewe mimi mwenyewe ni idea ambayo nilikuwa tayari nimepanga panga kwamba ndo kazi ambayo nitafanya na Bernard.
Mm. Mhm.
Na nilipofika tukakaa chini, tumefanya mazoezi makali sana ndugu yangu.
Mm. So mchezo.
Yani sio hizi unaingia, na ndio maana nakwambia hivi, japo wimbo huwezi ukatoboa, lakini kuna watu wanasikiliza wimbo na wanasema ah, wimbo kweli, melody kwanza, maneno jinsi mnavyopanga, ni wimbo mkubwa.
Sio za kitoto hizi. Mm. Melody. Mm. Mhm.
Japo hata kama utatusua, hautavuma, hautafanya vizuri, lakini unapanga kwanza kitu kiwe kizuri.
Mm. Okay.
Lakini tumekaa, tumefanya mazoezi.
Mm.
Tulipomaliza kufanya mazoezi ndo tukaingia studio, tukamaliza kurekodi.
Mm.
Si unajua kurekodi kwa Kongo ndugu yangu, sio rahisi.
So rahisi. Mm.
Studio zenyewe hizi ngoma zetu ni ngoma ambazo zinachukua hela sana. Kurekodi ule wimbo tu mmoja ni sawa sawa na wimbo tano za hizi zetu za nani, hata sita, hizi zetu za kawaida tu.
Mm. Za hapa. Mhm. Mm.
Sababu kutengeneza biti yenyewe inachukua hela.
Mhm. Okay.
Ukitaka kurekodi hela nyingi sana.
Mhm. Na maana ni kazi fulani ambayo ina kaasili fulani ndani yake.
Alafu sio kila producer ndo anaweza kutengeneza ile miondoko, ni wachache sana.
Zile beat. Oh yeah. Mhm.
Sasa ni kazi na ugumu wake sana. Sasa mpaka mimi mwenyewe nasema kaka, nyimbo mnazoziimba hizi za asili ndugu, zina kazi sana.
Mm. Hatari. Mm. Oh yeah.
Kichwa kinauma, alafu mashairi natakiwa uwe na mashairi makubwa, maneno makali mazuri, uwe mwandishi mzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Ndo zile nyimbo zimetakiwa.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, tumeona pia katika hiyo kazi kama jinsi ulivyozungumza kwamba kwa Bernard ilikuwa ni ishu kubwa sana. So ulienda na idea ya Maondei Make. So ikitaka kuashiria kwamba pombe ndo maji kwa uelewa wangu. So watu wanasema kuwa maji ni uhai. So unapoenda na ishu ya pombe ndo maji, ulitaka kumaanisha nini?
So unajua nyimbo
Mm.
ndo tunataka teme.
Teme ya, teme.
Teme tunaangalia teme ambayo inaweza ikawa rahisi sana mtu kuishika kwenye kichwa, anaweza kaimba.
Mm.
Sasa hiyo nyimbo unaweza ukaelewa maondeima yake eti kwamba ndio jinsi mziki wote umeimbiwa.
Mm. Mhm.
Hapana. Hiyo mziki na maneno ambayo yani ina message, tumeimba maneno yale ya zamani.
Message. Mhm.
Yale ya zamani jinsi watu walivyokuwa naishi.
Mhm.
Tunataja machakula fulani zile za zamani.
Oh yeah.
Ni yani vitu tu vya zamani zamani vya zamani tu, sio hivi sasa tumeshaiga kizungu.
Mm. Kizungu eti ubwabwa huu.
Sasa yani nakumbusha watu tu kidogo mambo ya zamani tulivyokuwa tunaishi.
Mm. Mhm. Okay. Hivi katika hiyo ishu moja ya Bernard, Bernard ana management kubwa na kiasi kwamba kufanya kazi na Bernard inahitaji support kubwa sana, inahitaji pesa.
So watu wanazungumza kuwa Tina Brenda hana management, na mpaka kufikia hatua kama hiyo imetupatia kiu ya kutaka kuelewa unasimamiwa au haupo katika usimamizi wa mtu fulani.
Mimi nina watu wananisaidia, wananisapoti, sio management naweza nikasema.
Wanakusupport, sio manage.
Kwa sababu gani? Kuna watu sio hizi management za wama vijana wetu, siku mbili mnafanya mkataba, baada hata mwaka hujaisha mnashindwa.
Yeah.
Sasa kuna watu wananisapoti, yani hata siwezi nikatamani eti niwe na management nini, ni ya kutosha, kwa sababu mtu anapokusapoti kitu cha kusema kwamba unafikia, yani inafikia muda unatimiza kitu ambacho ulikuwa unakitaka, sio mchezo ndugu yangu, ile ni sapoti kubwa.
Support ni ya kutosha. Yeah, sio mchezo. 100%, mia mia.
Kabisa. Yani na watu wananisapoti vizuri sana mpaka najisikia raha.
Okay. Labda kama itakupendeza unaweza ukawaambia mashabiki watu ambao wanakusimamia kwa kuwataja kwa majina, au kama haijakaa poa kwako.
Watawajua tu polepole.
Pole pole.
Watawajua sababu ni watu ambao wapendi masifa, wa kuvimba.
Sio hao kuvimba vimba nini?
Naomba unitaje yani sababu kuna watu wengine anataka kusapoti na kwambia unitaje ndo nitakupa kitu, ndo nitakupa hela.
Unitaje?
Wao wanasema sisi tunahitaji kitu ambacho kipo ndani mwako, yani ndoto zako zitimie na hiyo talent yako iinuke.
Talent. Oh yeah.
Sisi hatuna haja kwamba tutapwe nini, sisi tunakusapoti wewe, ndoto zako zitimie, na tunahitaji Ubembe kwetu kuinuke mwanadada ambaye ana talent kubwa, na tumefurahiwa na wewe, tunahitaji tuwe tunakusaidia tu.
Oh yeah.
Lakini ipo siku tu mtawafahamu.
Oh yeah. Okay, unazungumza kuwa Bernard ametokea kukusapoti pia, anakupongeza. So management ambayo labda masupporters ambao uko nao pia wanakuweka kipaumbele katika kusapoti kupeleka mziki wa nyumbani kwenda mbele. Hivi unafikiri kwa nini watu wote wanakuchukulia kama vile wewe ndo unaweza ukawa mtu bora kupeleka mziki wa nyumbani kwenda mbele kwa upande wa wanawake?
Sio mimi tu, wanasapoti watu wengi.
Oh yeah.
Sio kwamba ni hao ambao wananisapoti mimi tu, ni hao tu ndo wanataka kunisapoti mimi. Na kuna wengine wana mioyo kama wao, wanasapoti wengine mabinti kama mimi na wanaume wengine.
Wengine.
Unasikia? Sasa huwa talenti zinapishana ndugu yangu.
Oh yeah.
Kuna mtu anaweza akaangalia kwamba hapa nikisema ni support mtu kwa kazi anayoifanya anaweza akasonga mbele. Ndo kama hivyo. Sasa kitu ambacho naweza nikasema Wabembe tuna moyo wa upendo sana. Tukiangalia hivyo, sababu kuna mtu anaweza kuwa anapenda kusapoti lakini uwezo hana. Sasa kitu ambacho nafikia Wabembe wanakuwa na tusapoti sana, tayari wameshaenda Marekani, wanapata kile kichache, wanaona nyumbani kuna vipaji ambavyo vinatakiwa visaidiwe na viinuliwe.
Okay. Yeah. Kuinuliwa.
Basi mwenye roho yake nzuri anaangalia, msanii fulani, napendaga jinsi anavyoimbaga, mia yangu inaweza nika
Napenda yangu lebo lebo.
bwana, mia hiyo ikusaidie kwa kazi ambayo naifanya, ikusogeze kwa kazi ambayo naifanya. Hivyo ndo Wabembe tuko.
Yeah.
Yani tunapenda sana kusapoti wa ndugu zetu.
Ni kitu ambacho tunajivunia.
Tunajivunia Wabembe tunacho kabisa huo moyo wa kusema wa huruma na kupenda kusapoti tunao.
Okay. Sawa, tumeona siku chache zilizopita, ni kama vile mwezi mmoja kama sijakosea. Tumeona siku zilizopita kulikuwa vitu vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kama vile fununu, kama vile tetesi za kuzungumza kuwa wewe umemshirikisha Perfect Boy, umemshirikisha P-Boy katika kazi mpya. So hiyo hapo sijui imesimamia wapi?
Hiyo kazi tayari ipo, ila nilikuja kuona kwa sababu gani. Mimi nina wimbo ambao nimeimba na P-Boy. Na nikaja kuona kwamba P-Boy tumeimba naye wimbo wa kwake, sawa.
Sawa.
Na unakaribia kutoka. Sasa nikisema kwamba na mimi Nitoe wa kwangu ambayo tumeimba naye, inaweza nikaima umoja soko.
Mm. Mhm.
Bora wa kwake hivyo gisi umeshatoka, bora mimi nifanye kazi na mtu mwingine.
Yeah. Umwachie kwanza muda.
Ehe.
Mhm.
Sababu ile ni kazi ambayo tumefanya mimi naye, lazima tufanye nini? Tusapotiane.
Sapotiana.
Sasa yeye akitoa na mimi nitoe, kila mtu atakuwa anatamani
Mm. Mhm.
sapoti cha kwake, anapambania cha kwake. Sasa haitawezekana.
Mhm. Sema akili nyingi sana.
Bora kwanza tupambanie kimoja kimoja.
Mhm.
Hivyo kisi tumeshapambania cha kwake, na bora kwanza wakati tunapambania cha kwake, bora kwanza niende nifanye kazi na mtu mwingine.
Mm. Mm. Mhm.
Ehe, hiyo ikishatoka ya mimi na mtu mwingine, alafu ndo watu wameshasikiliza ile ya kwake ya mimi naye, ndo sasa naweza kuja kutoa ya kwangu ambayo nimemfiti P-Boy.
Mm. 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 Oh yeah. Hongera sana kwa staili kama hiyo, cause ni kitu ambacho kinaweka watu pamoja, kinadhihirisha ushirikiano katika kazi.
Ndo hivyo kabisa, ndo nilivyoona, sababu mimi nitakuwa nahitaji wakati ngoma yetu inatoka ni sapoti, na ndo hivyo nilichokiwaza.
Mm. Mhm. Okay. Sawa. Pia tumeona umetoka kufanya kazi na Bernard. Pia umeshafanya kazi na P-Boy Striker. Lakini hatujafanikiwa kuona unafanya kolabo na msanii mwingine tofauti wa hapa nyumbani. Kwanza kabla ya kujibu huko, tunataka kwanza tuelewe ni utofauti gani kati ya wasanii wa nyumbani kule na wasanii wa hapa. Wana utofauti gani katika mfumo wa uimbaji?
Najua hili swala mmeshawahi kuniuliza sana.
Mm. Yeah.
Mi siku zote mi nawaambia Kongo kwetu kule Ubembe kuna vijana wanaimba vizuri, wanajitahidi sana kupambana, lakini sapoti ndio ndogo.
Mm. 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 Okay.
Anaweza akapata hela ya kuingia studio anarekodi, ila hela ya kufanya video inashindikana.
Mm. Mm. Okay.
Sababu ukiangalia mi kwenye channel yangu ambayo ilipotea ile ya zamani, ingelikuwa ipo, ungeangalia kulikuwa nyimbo nyingi, audio zilikuwa nyingi kuliko video.
Mm. Kuliko video.
Kwa sababu gani? Ule ugumu wa fedha.
Mm.
Yaani nikipata yangu kama ni $30 nafanya audio.
Mm.
Sasa hela sasa za video wapi shida.
Yeah. Mm. Mhm.
Sasa hapa Kempo wana hiyo bahati sana, wanasapotiwa sana na Wabembe wenzetu ambao waliishi nao humu, wakaenda, wanajua maisha halisi, wameishi nini.
Mhm. Mhm.
Hicho kwanza ndio bahati wanayo.
Mhm. Yeah.
Yani wanawasapoti sana, ndo niseme wanawasapoti sana vijana wa Kempo sana kuliko kwetu Kongo.
Wako nyumbani. Okay, lakini inasemekana kuwa wasanii wa nyumbani kule wanaegemea kama vile kuimba kiasili zaidi. I mean, huku kwetu tunaimba kiasili cause tunatumia lugha, lakini kule imeelekea sana kiasili. Kitu kama hicho unaweza ukakizungumzia vipi
Wapi inaelekea kiasi?
nyumbani Kongo?
Kongo sio wote wanaimba ambao wanajulikana wanaimba nyimbo za asili tu ni Bernard Sadibaba Belami ndo wanaimba nyimbo za muondoko wa asili.
Mhm. Mm.
Lakini wasanii ni wengi wanaimba Swahili.
Lakini sema na ndo hao hao ambao labda wana majina makubwa kule nyumbani.
Sababu hizo ngoma za asili si hawa wa ndugu zetu ambao wanaishi Maulaya wanapenda hizo nyimbo sana.
Mhm. Nawakumbusha nyumbani.
Wanapenda hizo nyimbo sana sababu hizo nyimbo zinapigwa kwenye masherehe sana.
Oh, yeah. Mhm.
Hapa Kempo ndio wanaimba Kibembe ila sio kiasili.
Sio kiasili.
Wanaimba lugha lakini hawaimbi asili.
Asili, yeah.
Ndio maana sasa nyimbo zao tena zinafuatiliwa sana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wanaimba Kibembe, alafu wanaimba Kibembe.
Mm. Mm.
Na cha pili wanawafuatilia sana hapa Kempo. Wewe jikute mimi nimeishi na wewe hapa Kempo, tunafahamiana, unabahatika unaenda Ulaya.
Mhm. Mm. Mm.
Kweli utakosa kunisaidia?
Mm. Nitakusaidia.
Utanisaidia vizuri. Ni vigumu sana kusaidia mtu haujaishi naye, haumfahamu.
Mm. Mm. Mm.
Yani
Cause ni ndugu yako tu mbembe mwenzio, mna share nini?
si hapa kuna watu ambao wanasaidiwa na ambao sio wa ndugu zao. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wameishi mji mmoja, afu wanaelewa mazingira ambao wameishi.
Mhm.
Ni vigumu sana.
Mm.
Kuna yani ndio kuna watu ambao wanasaidia wasiokuwa ndugu zao hapa, wanashindwa kusaidia ndugu zao hata Kongo.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ni watu ambao wameishi mji mmoja, wana yale mazoea na wanaelewa mazingira ambao walikuwa naishi wote na wanaelewa ugumu wa maisha ya hapa.
Oh yeah.
Sasa ndo inawapa ile nani sana ya kusaidia ambao wenzao waliwaacha hapa.
Okay.
Umesikia?
Yeah.
Ndo hivyo, ndo support kubwa kwanza wanayo, ndo bahati kwanza wanayo.
Ebane, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawiz, tuko na director Zege behind the camera, tunapiga story na Tina Brenda, au sio bana? Leo mastori ni mengi ya msingi sana ya kiburudani ambayo ni maalumu kwako wewe ambaye unaifuatilia Alexander TV Online. Ebane Tina, tumepiga story na Rocky Nation na ametufahamisha kuwa kuna uwezekano wa Tina Brenda kujiunga na Talent Music. So kitu kama hicho unaweza ukakizungumzia vipi?
Ndio hao watu walinifata.
Alikucontact.
Nilikuwa nishakuwa Kongo.
Yeah.
Wakaniambia nini, walianza kunitafuta, kumbe tayari nilikuwa nisha kwenda Kongo.
Ulikuwa ushachomoka.
Nikaongea nao mawili matatu, lakini haijakaa sawa. Sababu mimi nilisemaga mimi mziki wa makundi ndugu yangu.
Tina anaga hizo.
Sababu mziki wa makundi unafanya mtu naweza nikasema nini? Unafanya mtu unaweza ukapungukiwa au unaweza ukaongeza. Sababu mziki wa makundi naweza nikasema uongezee mtu kitu. Kwa sababu gani? Mziki si una chorus mbili, una verse mbili. Unajikuta huo mziki unaimba kadogo kadogo.
Kadogo kadogo mna share na partage.
Sasa inakufanya wewe unapungukiwa kitu fulani, hauwezi kuwa tena na nguvu za kuimba mziki wako we mwenyewe. Kama una yani hauna hiyo talent, unafanya unapunguza vitu vingi kwenye uimbaji.
Hauna talent ile ya ndani. Ina maana haikufanyi wewe kubobea vizuri katika uimbaji.
Sasa unaenda jikuta unaenda ingia kwenye kundi lenyewe kwanza, wenzako na kundi wenyewe hawana ile nguvu kwanza ya kutunga, hawana huo uwezo kwanza wa kujua kwamba naweza hapa, naweza nikaimba hivi, naweza nikafanya hivi. Yani wanakuegemesha wewe mzigo wote. Unakuwa upambane kwa huyu, upambane kwa huyu. Sasa unakuwa unakupunguza sana, unakushusha kitu fulani. Unajikuta umeingia kwenye kundi alafu unakwenda na shuka.
Yeah.
Brandi zinakwenda zinashuka, unasikia inafika mwisho unapotea mazima.
Zinashuka. Unapotea.
Ndio hicho kitu kinanifanya mtu wanaweza wakanishirikisha, tunaweza tukaimba poa.
Kwa
Sio amenishirikisha ni kolabo.
lakini
Haya, naweza tunafanya kazi na tunamaliza. Lakini mimi Tina Brenda nimesaini mkataba kwenye lebo.
Eti wino Tina anaga hizo.
Hamna ndugu.
Oh yeah.
Hamna, napambana mwenyewe kabisa.
Unajibeba. Kwa kila mtu ajibebe.
Ajibebe. Sasa hayo
Talent Music wajibebe kule.
sijakataa, sijakonfirme kwamba wajibebe. Ila bado tunaongea, hatujamaliza vizuri.
Kwa bado mazungumzo yanaendelea.
Niliwaambia wasubiri nije nimalize kwanza kazi nimefata Kongo, nikifika hapa alafu tutakaa chini tunaangalia nini cha kufanya.
Okay? Sawa. Pia watu walikuwa wanazungumza kuwa kutokana na ushirikiano ambao ulikuwa nao na Perfect Boy na People Striker, walio wengi walikuwa na comment nyingi zilikuwa zinazungumzia kwamba labda kuna ushirikiano ambao tayari umeshaanza kuendelea kati yako na People Striker ili kuendelea kujiunga pale Team Striker au Wadunge Family Worldwide. So kitu kama hicho unaweza ukakiclear vipi kwa mashabiki?
Hamna, si unajua cha kwanza wakati nipoingia hapa kempo mara ya kwanza yani wasanii ambao nilianza kufahamiana nao ni wale wakina P-Boy Striker. Mimi nilikuwa sina uzoefu na wasanii wengi. Ilibidi kwanza mimi nijisogeze kwao.
Yeah.
Ndo
Kupe mautundu.
wakaanza kunionyesha hapa kempo. Si unajua unapofika kwa watu lazima uwe karibu na watu wenye kijiji ili wakuonyeshe njia.
Watu wacheze.
Hapa tunakwenda hivi, hapa tunafanya hivi.
Yeah.
Hauwezi fika kwa watu tu na unajipiga kifua nini.
Yeah.
Lazima uwe na watu ambao unaweza ukawa nao karibu ili wakuongoze. Sasa wakina P-Boy Striker ni watu ambao walinikaribisha vizuri, wakaanza kuniongoza.
Mhm. Mm.
Yani nikajikuta kama tumekuwa marafiki, tumekuwa familia.
Kwa familia.
Yani kuna na mwingine nikiwa tu nyumbani, Tina tuko hapa, njoo tukutane tupige mastori, tunakaa nini hivyo, yani kama kawaida.
Mhm. Oh yeah.
Ndo hivyo.
Ndio hivyo. Sawa. Lini kolabo na Edwin?
Edwin anaimba.
Edwin anaimba.
Sina huo mpango ndugu yangu.
Hauna mpango? Hauna mpango wa kolabo na Edwin?
Jamani, sina huo mpango kabisa.
Hauna. Oho.
Na sidhani kama inaweza ikatokea.
Kwa nini?
Sidhani.
Ni msanii mwenzio.
Ndio ni msanii mwenzio, lakini sidhani kama inaweza ikatokea kuimba na Edwin.
Kwa nini? Ni swala la kimanagement au vipi?
Sio kimanagement, mimi mwenyewe sijisikii.
Haujisikii? Watu walikuwa wanatarajia labda kwa sababu mabinti wawili mnashirikiana, mnaimba nini na nini, mambo yanaenda.
Sijaona.
Haujaona?
Kwa mabinti yani mimi sijaona kwamba naweza nikafanya kazi. Bado naangalia kwa vijana.
Mhm. Oh yeah. Bado unaegemea huku kwa vijana. Kwa baada ya P-Boy Striker hapa nyumbani, kijana gani unamtarajia?
Mimi bado ndo naangalia angalia hivi, naweka listi.
Mm. Unaweka list.
Naangalia
Namba moja pale ni nani anahusika kwenye list yako?
ambaye atakayefuatia ndo nakwambia hivi, bado naangalia, sija confirme.
Mm. Mm. Aha. Lakini nani anakujia kichwani mara kwa mara? Huyu
Sijakuata.
Jakuwa. Da. Maana tumeona kwa Blaza Kizo, tumeona kwa P-Boy Striker, kwa hiyo unakuwa unaweka kikomo.
Kizo mwenyewe yani naweza nikasema amebahatisha. Kwa sababu gani?
Mm.
Si ndio watu ambao walinipokea pokea, sasa ilikuwa rahisi sana kunishawishi.
Aha. Kukushawishi.
Sasa ilikuwa ni bahati bahati.
Kwa hiyo ilikuwa ni bahati kwa Kizo. Kwa P-Boy Striker bahati.
Hapa P-Boy Striker ni mtu huyo ndugu yangu.
Sasa kwa nini kwa Kizo bahati?
Bila kwanza kusema nani, P-Boy ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana na nilikuwa natamani kwamba nikija nitafanya naye kazi.
Mm. Kwa hiyo ulikuwa unamjua tokea awali.
Sababu mimi tatizo nyinyi hapa hapa Kempo kuna tabia moja sana.
Mm. Mm.
Kongo wanafuata vitu vyenu sana sana tu, ila nyinyi hapa hampendi kufuata vitu vya Kongo.
Mm. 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 Oh yeah.
Hicho kitu nimeshakiangalia.
Mm-hmm. Yeah.
Kongo sisi tunawafuatilia na ndio maana hata Kongo wasanii wakitoka hapa wanapokelewa vizuri sana, sababu sisi tunafuatilia kazi za watu wa hapa.
Mm. Mm.
Yaani tuseme Kongo wanafuatilia vitu vya Kempo sana, ila Kempo nyinyi mna ubaguzi, hampendi kufuatilia nani wasanii wa nyumbani, wakati nyewe wote ni Wabembe,
Mm. Mm. Kwa nyumbani kwa. Mm.
japo ni hivyo kuko ile separation Tanzania na Kongo, lakini ni Wabembe sisi wote na sisi wote ni Wakongomani.
Mm. Kongo. Mhm. Kwa watu wanatakiwa wabadilike. Mhm.
Sababu ile mkiwa nafuatilia na nyinyi vitu vya kule mtakuwa najua nikienda Kongo mimi nitaimba na naweza nikaimba na msanii fulani.
Mhm. Okay. Tumeona Wadunge Family Worldwide, P-Boy Striker featuring Team Striker wameachia kazi mpya inaitwa Tutaviacha. So unaitathminije kazi ile wewe? Unaiona itafika wapi?
Ile kazi itaenda vizuri sababu wale watu nawaaminiki sana.
Mm.
Hawaniangushi.
Na kuangushi. Shobo zile, shobo hizo.
Wanafanya vizuri. Shobo.
Shobo kwa Blaza P.
Amna. Mimi nakwambia watu nawafati, tuseme tu kiukweli, sio kwamba shobo, wale watu wanaimba vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Wanaimba vizuri, wana utofauti kabisa.
Mhm. Ile kazi ni kubwa ile.
Si umeona wenyewe tutaviacha, si umeona kama nani kwanza yenyewe yenyewe kwanza iko vizuri.
Title. Tito. Mm. Mhm.
Na maneno ambayo imeambiwa mule kwanza inagusa.
Mhm. Unaijua ile? Ushawahi kuisikiliza kwanza?
Naifataga.
Unaweza unakumbuka line fulani mle ndani?
Bwana.
Mm. Unaikumbuka?
Sikumbuki lakini nilifata.
Ulipata ile kazi. Oh yeah. Ebane, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, tumezungumzia mambo mengi na Tina Brenda, lakini right now tunataka tumalizie na issue moja. Ebane Tina, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kitaani sasa hivi kutokana na video clips ambazo zilisambaa, ilikuwa ni jana.
Ya jana kuna video clips ambazo zilisambaa. So kwa upande wako kwanza tunataka uzungumzie kidogo kuhusiana na ile kitu, ilikuwaje mpaka yale yatokee?
Ni klipu gani kwanza?
Kuna video clips fulani ambazo zinaonyesha hadharani kwamba ni kama vile ulikuwa umejirekodi, tunasemaga katika kilugha BYAMBESE nini na nini. So ilikuwaje mpaka itokee namna ile?
Si unaona ile hiyo video kwanza ni video ya zamani sana. Sasa yani hata kwenye ndoto zangu nimeshaisahau sana kitambo.
Ni ya zamani.
Sasa yani tu ni watu tu tena ndio wamependa tena kuifufua. Waniharibie tena brandi upya.
Wakuharibia brandi.
Sasa ni ya zamani, mimi yani sihangaiki, naweza nikasema tu mafani zangu hapa nipo tu kufanya kazi na pambana, wenye kutaka kuharibiana watajijua wenyewe.
Okay.
Nyie mnishikeni tu, ni mambo ya kawaida. Sasa nashangaa wakina Beyonce wanafanya makubwa maajabu nini, sionagi mnasema. Sasa mi ni msanii, kama hiyo imetokea basi haina shida, na hiyo ni video ya zamani sana, mimi hainisumbui tena kitu.
Yeah.
Inaweza ikawa mpya kwa yule mtu ambaye hakuwahi kuiona, ila ni ya zamani kitambo, sijui kama haikosi hata miaka 2.
Yeah. Okay. Okay, labda kuna yule shabiki yako ambaye anajiuliza ilikuwaje mpaka itokee namna ile.
Simu yangu. Nilikuwa najishuti kwenye simu yangu. Sasa unajua kila mtu ana moyo wake. Siku hizi kuna mtu anaweza akaja anachukua simu yako direct anaingia kwenye mafoto, mapicha, utamkuta na mtu aishaingia direct kwenye mafoto, jiulize anaenda anatafuta nini?
Nini?
Sasa kama hauwezi ukatilia mawazo kwamba mtu anaweza akarusha kitu bila wewe kujua. Utajikuta pale mtu akiona kitu kama kile ndio cha kwanza yeye kujirusha kwenye simu yake. Sasa anaweza akarusha vile, kumbe amerusha kwa nia mbaya, anataka kuharibie.
Oh yeah. CV.
Kila mtu simu ni ya mtu na simu ni ya kwangu. Chochote ambacho nahitaji kufanya ni uhuru, sababu simu ni ya kwangu.
Una uhuru
Chochote ambacho nahitaji kufanya ndakifanya, na maamuzi ni ya kwangu mimi.
na kila kitu ni cha kwako yani.
Sasa hiyo kitu haiwezi kanisumbua sana. Kuna mtu anarusha hivyo, ana nia mbaya, anataka sasa iwe sasa matangazo, awe kama nakukomoa, lakini mimi hicho hakinisumbui kwa sababu ni mimi mwenyewe nilijirekodi na ni video ya kitambo sana.
Anakukomoa ya.
Kuna mtu ambaye aliingiaga kwenye simu yangu akaona hivyo akachukua. Yani sisi unaona sisi wengine watu ambao kila mtu ana roho yake, akiona kitu kama hicho anajisukumia, alafu anaenda kwa mwingine anatuma, wana panic sasa.
Yeah. Ha?
Ule mwingine naye anachukua anatumia, umeona Tina video ya hivi, yani inakuwa wameona kama ni kitu cha ajabu sana cha kushangaza.
Anarusha.
Ni sasa mimi nimechukulia poa, sababu hakuna jinsi sitaenda kwenye simu ya mtu mimi nikavute, hapana.
Umechukulia.
Basi wafanye kile ambacho wamejisikia. Yule ambaye aliweza kunifanyizia vile alikuwa na nia mbaya kwangu, aniharibie.
Anataka kuharibie CD, tunasemaga CD sisi.
Sasa mimi siwezi nikamsema vibaya, mimi nilimwambia tu wewe umechukua ili utimize mapenzi yako uliokuwa nataka kwangu kuniharibia.
Yeah, brand yako, CV yako iharibike.
Haya mapenzi yako yatimilike, mimi sina ubaya na wewe, ila wewe ndio umeonyesha kama ubaya unao kwangu, na ndio wao ambao au bado wananifuatilia kunitengenezea mabaya tu, mimi niwe naonekana tu mbaya. Yaani nikitaka kuosha na ndio mnaita CV yangu
CV. CD, mimi naitaga CD.
mimi na ndo na mimi
CD.
sisi tunaita nani, yani anapenda kuharibia personalite yao, utu wangu, bado anaendelea tu kunifuatilia.
Personality yako. Utu.
Basi mi ikifika muda atachoka.
Oh yeah.
Atachoka. Sasa mimi sina muda wa kufuatilia watu kwamba mnaposti nini, waendelee tu. Mimi Tina, mimi bado napambana, nipo kazini.
Upo kazini.
Ndo hivyo.
Okay, unasema kwamba ilikuwa ni miaka 2 iliyopita. Kiasi kwamba inaashiria ilikuwa ni nyumbani kule ndo ambako yalitokea. So kama yalitokea kipindi kile na ni video ile ile moja ambayo bado inasambaa, ndo sasa hivi tunasema kwamba imefika Bongo, imefika Tanzania. So unafikiri kwa nini watu wanaendelea kufuatilia kwa namna hiyo?
Unaona mtu kishakuwa star, lazima ukifanya kakitu watu wanachukulia kuwa kwa ukubwa fulani.
Kwa ukubwa.
Ukishakuwa tu na kajina kako fulani tu, yani hata ukifanya nini wewe unajikuta wewe ni binadamu.
Oh yeah.
Hakuna mwanadamu anayekamilika. Sasa Mnataka niwe kama nani?
Mhm.
Mimi ni mwanadamu, nina haki ya kufanya vitu kama wengine.
Yeah.
Sasa watu hawachukui kama we ni binadamu, wanakuwa wanachukua kama we ni genius, kama ni nani, kama ni nani.
Mm.
Yani ukifanya kitu wanapaniki, ukifanya kitu hata unafanya kitu kama binadamu mwingine, wao wanakamata kama ni kitu.
Mm. Oh.
Yani ni hivyo, nimeshaelewa maisha ya usanii.
Oh yeah.
Ni hivyo tu.
Okay. Sawa, lakini tukiendelea kusalia hapo hapo, kuna watu wengi sana hapa nyumbani ambao labda wameshafanya hivyo na haijachukuliwa kwa ukubwa, lakini kutokana na kwamba wewe una brand, una CV yako ambayo labda unatarajia au unapambania kuiosha, watu wanajaribu kuichafua. So inasanukiwa kwamba asilimia kubwa ya mabinti wanafanya vitu vya namna hiyo kwa kushinikizwa na watu wao wa karibu. So kwako hicho hapo kinaweza kikawa kitu cha namna hiyo, labda kuna beibe wako ambaye yuko mambele ambaye of course alikushawishi kwa namna moja au nyingine ili kukutumia sabuni na nini, fanya moja mbili tatu au vipi?
Ndiyo, hizo changamoto zinatufikia sana sisi wadada.
Oh yeah.
Na wanaofanya hivyo zaidi sana ni watu ambao wako nje.
Mm. Okay.
Kuna watu ambao anaweza mnaishi naye hapa lakini anashindwa namna ya kukutongoza.
Mhm.
Ila wanapokwenda huko wanasumbua sana.
Ndo anavimba sasa.
Ila mimi anakuwa mimi nikienda Ulaya lazima ule demu nitamkomoa, unasikia?
Una pesa gani wewe uvimbe? Liwalo na liwe. Mm.
Sasa wewe ukishambiliwe bwana nitakutumia hela kiasi fulani, sio kwamba mimi, kila mtu na moyo wake.
Mm. Mm. Oh la la.
Na sisi mademu tumeshapenda fashion. Hiyo neno ambayo ilikuja fashion fulani utamwomba mara ya kwanza.
Kwenda na Être à la mode.
Sababu mabinti akitongozwa na kijana hapa anamkataa.
Mm.
Akienda Marekani ule kijana bado anania kumtongoza. Akishaona namba ya Marekani.
Mm. Plus un.
Dada nakupenda, hatuchelewi tunakubali.
Mm.
Sasa mara ya kwanza unaomba nisaidie, kunatoka nguo fulani, anatuma.
Mm.
Kuna mara ya pili anatuma. Sasa inafikia muda hiyo ndio iko nakuwa tuseme pwe foro yao yenye bako na mimi su nitumie basi hata bia hivi sheri sijui nini.
Mhm. Mm.
Sasa ukishaona huyu mtu anakutumia, ndo hivyo.
Aone. Sasa unafaidika nini kwa kuona jamani? Watu tubadilike.
Ndo shida hii. Na hata mpenzi wako anaweza akakutumia, ni kawaida sana, si mpenzi wako wakati mpo kwenye mapenzi, hata angekuwa hapa anakupatia ile rendezvous, si unaenda, si anaona mwili wako mzima.
Mm. Yeah. Ni baby. Mm. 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 Yeah.
Sasa yeye yuko mbali, ni lazima kuombe hicho kitu. Hicho kitu mimi nimeshakielewa sana.
Mhm. Mm.
Lazima kuombe tu.
Mm.
Si anakuja kupiga mahesabu mwaka gani mimi naenda Afrika, nini nini, alafu anaanza
Na huo ni ulimbukeni tu, tunawachana wana.
hatujui, ndo hapo tunaishiwa.
Mm.
Ni ulu utumana cholo ni bo villageois.
Ni bu villageois, ni bu villageois. Mhm.
Kutokusirimuka.
Mm. Mhm.
Ndo inafikia demu ameshaona huyu jamaa anitumiaga hela 200,000, 500,000.
Nitafanyeje? Nalazimika.
Sasa acha tu ni hapo hivyo kwanza umeshamuomba hela kwanza.
Mm. Mm.
Baby hivi kuna nguo fulani imetoka. Hey, baby ndakutumia baby, lakini mimi na siku nyingi nataka nikuone baby wangu, unajua mimi.
Mm.
Afu wewe unaingiza mapenzi, unaingiza mapenzi.
Niamini, niamini. Mm.
Mpo kwenye mahusiano na kama umempenda kweli, unamtumia.
Mm. Mm.
Sasa kumbe yeye hana ile nia ya mapenzi na yeye tatizo yake ni kufanya akukomoe kwa ajili ya nini?
Mm. Ana ile nia maskini
Ya pesa.
ya pesa
Mnaposhuana tu kidogo anaachia hivyo vitu hivyo, unasikia ndo upande mwingine vinatokea sana kwa madada.
anaachia. Mhm. Ah, na watu tubadilike jamani.
Sasa wao nasikia hivi wasikuwa nafanya hivyo ni vibaya.
Mm. Mhm.
Jiulize kama angekuwa ni dada yako wewe ungejisikiaje?
Mm.
Na kwa upande wangu mimi sijafanya eti mimi nilikuwa natumia mtu. Mimi nahisi kwamba kuna mtu aliingiaga kwenye simu yangu akachukua.
Mm.
Hata sasa hivi naweza nikakwambia simu yangu mimi waga siweki password.
Akachukua. Nimeona pale, niliona pale.
Siwekagi.
Mm.
Sasa ni rahisi sana mtu kukagua simu yangu na kuchukua kitu ambacho anakihitaji.
Mm. Oh yeah.
Ndo hapo hiyo video iliwezaga kuvuja.
Mhm. Okay. Poa poa. E bana, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Leo tuko na Tina Brenda, tunapiga story na Tina Brenda. Kuna mambo mengi ya kitaa ambayo tumeyazungumzia kuanzia mziki mpaka maisha ya kawaida. So vijana tubadilike, ifike kiasi tuheshimu utu wa watu wengine. E bane, nadhani una kazi ya kazi hapo.
Ndo hivyo, sio poa ndugu yangu. Mimi ni mwanadamu na mwanadamu hakuna ambaye mwanadamu amekamilika.
Yeah.
Mimi sio malaika. Eti kwamba mimi ndo nitakuwa na roho ngumu ya kusema kwamba hata ndio Maisha tunaweka kwanza maisha ya usanii pembeni, alafu tunaangalia si ni binadamu, tuna maisha mengine.
Mhm. Kuna brand na kuna ubinadamu. Mm. Ni binadamu ya.
Sio kwamba mimi ndo na moyo mgumu wa kusema kwamba mtu akiniambia kitu inashindikana, lazima kuna yeye naye pia anatumia akili za kuniingilia mpaka nafikia kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Sasa yeye anaponiambia hivyo, mimi sijui kwamba ananiambia kwa nia nzuri au nia mbaya, sijui kilichomo ndani mwake.
Nzuri.
Sasa ndo vitu vinafikia hivyo, hatuelewi.
Lakini pia tuna haki ya kupenda.
Ndiyo, kwani mi nani nisipende au nisipendwe?
Oh yeah.
Kwani mi Beyonce, hata Beyonce ameolewa na ana watoto.
Ameolewa ya.
Sasa mi ndo nani? Mbembe tu nimejulikana tu hapa Kempo kama Kongo masehemu ndo natajifanya Beyonce. Amna, bado nipo chini sana.
Na una haki ya kuwa na mtu wako.
Ndiyo, ye.
Lakini hao mwaminifu bwana.
Sasa uaminifu na ndo maana sisi uaminifu tena kwenye mapenzi unashuka sana, unashuka sana.
Yeah. Unashuka. Siku hizi hakuna mahaba.
Kiasi fulani umeshatendewa hivyo, kweli unaweza ukamwamini tena mtu?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Ndo
Sasa itafika kiasi unashindwa kumwamini mwaminifu sasa kutokana na mambo ambayo yalitokea.
na ndo hivyo. Kwa sababu gani? Si kama umeshapitia mambo kama hayo, itakuwa vigumu kuamini, sababu alivyokuja yule na maneno mazuri na ikafikia akakutendea ubaya, na yule unaangalia na yule yule naye anayekuja ni maneno mazuri kama yule wa zamani.
Yeah. Yale yale.
Mbona angalia, mbona wa mbele aniambiaga maneno kama haya na akanigeuka?
Yeah.
Ni yale yale, ndio hivyo hivyo anavyokujaga tu mwisho.
Kwa lakini inafikia kiasi mtu anashindwa kumwelewa yule ambaye ni riski yake kutokana na mambo fulani ambayo alitendewa.
Ndio, ndo anakuambia deception zinafanya mtu anakuwa desi na vingine vitu, unakuwa unashindwa kuamini watu nini.
Deception.
Unakuwa unaona ndo hao hao bwana. Yaani unakuwa na unaweza ukakubali ndio nakupenda, lakini ni ya uongo.
Ni ya uongo.
Ni ya uongo ndugu yangu.
Hutoweka moyo wako wazi tena.
Yaani unakuwa unajificha kiasi fulani, unaficha mapenzi yako. Ehe, yaani unakuwa tupendane hivyo hivyo bwana. Lakini ule upendo tena wa kumuonesha mtu haupo ndugu yangu.
Labda kwa mabimdada ambao wanakufuatilia unaweza ukawashauri nini pia?
Naweza nikasema tuwe tu makini. Sababu hautakataa kupenda, ndio, hautakataa kupenda, lakini tuwe tu makini.
Yeah.
Ila tunakuwa makini, hatutajua mbaya, hatutajua mzuri, hatutajua mwenye mapenzi ya kweli, hatutajua mwenye mapenzi ya uongo.
Nzuri.
Yote tu tunamwachia Mungu.
Oh yeah. Sawa sawa, labda kuna chochote cha kushare na mashabiki zako kwa dakika za mwisho.
Mimi naweza nikasema kwamba kazi mpya inakuja jamani, nawategemea sana mafani wangu mna maonde make.
Kazi mpya hii. Maondi make.
Maonde make yani poteza stress. Kunywa bia kama unakunywaga bia, kunywa zako bia, weka mziki wa Tina Brenda maonde make. Serebuka, cheza tena lugha ya kwetu ndugu yangu.
Yeah.
Leseze ni wiki tu ambayo tunaanza. Leseze na saa 4 za usiku vendeze, kitu kitakuwa kipo hewani.
22.
Nawategemea sana, msiniangushe.
Yeah. Lakini pia nikukumbusha tu mtazamaji, hiyo kazi imewekwa kama vile premiere. So unaweza ukatembelea akaunti au channel ya Tina Brenda, ukaivizia pale, ukasubscribe na ukaweka maavertir.
Subscribe.
Wanasemaje kwa Kiingereza ile? Maavertir.
Ndo kwa Kiingereza
Mimi sijui lakini
maki asikose kujiabone, asikose ku yani kueme,
notify me. Jamais.
maki asiko
Nilikuwa nishasahau.
kawaida gisi inatakiwa kufanya kwenye channel ya mtu, ndo support zile tunahitaji.
Okay. Oh yeah. E bana, unaambiwa tu kwamba unatakiwa usubscribe, ulike, ucomment, ushare kwa marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii. Ya, kuna kazi nyingi kwenye channel yake Lebo Lebo. Kuna kazi nyingi pale unaweza ukazipata, au sio Tina?
Hiyo sasa ambayo inakuja nyingine hiyo, yani wanisupport kama walivyo support Lebo Lebo.
Lebo Lebo. Yeah. Lebo Lebo inakimbiza.
Hivyo hivyo tu endelee hivyo hivyo. Yani mimi nawapenda sana ndugu zangu mnaonisupport.
Oh yeah. Okay, kwa sababu ni premium unaweza ukaenda pale uka click notify me ili uwe wa kwanza, ikiachiwa tu unapata notification.
Unaipata.
So kwa Kifaransa m'avertir. Yeah. Sawa sawa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa wiz, tuko na director Zege behind the camera. Sina la ziada katika kupiga story na Tina Brenda. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako. Bye bye. Alexander TV for professional update.